Ngai witũ ndahotagwo. Praise the Lord.
Amen.
Hũrĩra Ngai makobi ũmwĩre atĩ Ngai ĩkarai thĩ.
Have a seat.
Geithia mwenzako ũmwĩre gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ atarĩ.
Greet your neighbor, tell him God has everything.
Msalimie umwambie hakuna kitu kinamshinda Mungu.
Greet that neighbor, tell him there's nothing that is possible with God.
Sisi tunaweza shindwa,
With man it is impossible.
lakini Mungu hakuna kitu kinaweza mshinda.
But God, everything is possible.
Yeye ndiye ameumba dunia hii
He is the one who created this world.
na yeye ndiye ameumba kila mwanadamu.
He has created every human being.
Kwa hivyo hakuna kitu Baba wa mbinguni hana.
Therefore, God has got everything.
Sasa mtumishi wa Mungu aseme vile anaitwa, then tuendelee.
Let me say my name, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mchungaji Mwarigi, ambao ninahudumu hapa na kanisa hili, na ninaamini tutabarikiwa pamoja siku ya leo.
Amen. Amen. Bwana wabariki. Na mimi wale wanijui naitwa Bishop Lucy, kiwa kuna mgeni, na Bwana mbinguni awabariki na watende mema. Uliza mwenzako, ni nini umefanyia Mungu leo ndiye aweze kukuamsha?
Ask your neighbor, what has you done to God to give you life today?
Muulize ni kitu gani unaweza simamisha. Umefanya kizuri sana, ndio Mungu akufikishia masaa hii.
Ask your neighbor, what good have you done that you can present before God to have made you alive today?
Lakini ameonelea ni vyema akuamshe ukuje nyumbani mwake.
God has seen it before his sight is good that he makes you wake up today to come and worship him.
Na ndipo Mungu akanipatia hiyo wimbo, akaniambia kwamba wewe Ngai,
That's why God has given her that message, which means that he is truly God.
kwa sababu vile wanadamu wanataka sio vile Mungu anataka.
Because what men want is not what God wants.
Wanadamu wanaweza taka uishe,
Human being may want you to diminish.
lakini Mungu anataka uishi.
But God wants you to thrive.
Amen.
Amen.
Ungeenda uliza watu wengine wauliza kama unafaa uamke, wangesema hufai kuamka wewe.
If you could have asked somebody else whether you are supposed to wake up today, they could have told you you should be dead.
Lakini Mungu ameona ni vyema.
But God has seen it wise.
Huyo Mungu hata akiwa hujakunywa breakfast,
Even if you have not taken any breakfast today, thank Him.
mshukuru. Kwa sababu hata ukikosa kukunywa breakfast, kesho utakula ama jioni utakula.
Because even if you have not taken a breakfast, later or tomorrow you shall feed on very well.
Kwa sababu unaweza kosa asubuhi, lakini saa saba utapata.
Because you may miss in the morning, but during the day you will not miss.
Kwa sababu hakuna kitu Mungu wetu hana.
Because God has got everything.
Amen.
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 Ni vizuri kujua kwamba mwanadamu anaweza kukuacha, lakini Mungu hakuachi.
It is good to know that man can leave you, but God can't.
Mtoto umezaa anaweza kukuacha, lakini Mungu hakuachi.
The child you have sired and brought up can leave you, but God can't.
Watu wenu wanaweza kukuacha, lakini Baba hatakuacha.
Other people can leave you, but God can't.
Na ndivyo vizuri kukaa ukijua kwamba ukiamini Mungu, kaa tu kwa Mungu.
And that's why it's good to know, if you trust in God, keep in Him.
Tumikia Mungu, acha kuangalia mambo mengine.
Serve God, don't think about anything else.
Kuwe kuko namna gani, tumikia Mungu.
Irrespective of what you are going through, serve God.
Roho wako toa, utumikie Mungu.
Give your spirit to the service of the Lord.
Hata akiwa dunia imepasuka, tumikia Mungu.
Even when the world has crumbled, just serve the Master.
Mungu hatakuachilia kamwe.
God will not despise you or leave you.
Naomba unisomee kitabu ya Joshua 1.
We are going to study the book of Joshua chapter 1.
Joshua 1.
Joshua chapter 1.
Unisomee na upendo wa Mungu.
You can read it.
Joshua 1.
Joshua chapter 1.
Nianze vipi?
Joshua 1 verse 5.
Yes, fine.
Wacha aseme jina lake before tusomee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Philip Kamau, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen. God bless you.
Na tusome kitabu ni Joshua 1 mstari wa 5. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, Ndivyo
Soma, sorry, soma Joshua, Jeremia 1, pole sana, I'm sorry. Jeremia 1:8. Sorry. Jeremia.
Kitabu Yeremia 1 mstari wa 8. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Joshua, wakati Joshua alikuwa anaongoza wana wa Israeli.
Joshua, Jeremiah. Joshua,
Wakati Jeremia alikuwa anaongoza wana wa Israeli,
when Jeremiah was the prophet to the Israel,
aliambia watu
he told people,
ni vizuri kusimama.
it is going to stand strong.
Na Mungu anaambia Joshua, anaambia Jeremiah,
And God is telling Jeremiah, fear not.
usiogope. Hata wewe nakwambia usiogope.
I am telling you, fear not.
Mungu akaambia Jeremia, usiogope,
God told Jeremiah, fear not.
niko pamoja na wewe.
I am with you.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Na wewe wakati uko hapa dunia
When you are in this world,
ukifanya kazi ya Bwana, usiogope, kwa sababu Mungu aliambia Jeremia, usiogope, niko pamoja na wewe nikuokoe.
as you serve him, fear not. For Jeremiah was told, I am together with you and I'm going to save you.
Kuna wakati alikuwa anaambia Mungu, yeye hawezi ongea, yeye ni mdogo.
There is a time when he said he is a youth, so he cannot be able to be a prophet to the world.
Lakini Mungu akamwambia kwamba
But God told him,
nitakuweka maneno yangu kinywani mwako,
I'm going to put my words in you.
ila utakuwa nikikutuma ukipeleka.
Those one you shall deliver it where I sent you.
Akaambia Jeremia aje?
Mstari wa 9. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake
Ndipo Bwana akaonyesha sasa Jeremia alikuwa naogopa.
Jeremiah was fearing,
Nitaambia watu nini?
what shall I speak to people?
Nitahubiri aje?
How shall we preach to people?
Mimi nimechaguliwa kuwa mchungaji, nitafungua kanisa namna gani?
I have been chosen to be, the prophet, or rather the pastor. How will I open the church?
Nimefanywa kiongozi, nitafanya nini? Nitaongea namna gani nikiwa kiongozi?
I have been anointed to be the leader. How will I be able to minister?
Na ndipo hiyo Yeremia 1 akamwambia, usiogope, mimi niko pamoja na wewe nikuokoe.
And that's why in Jeremiah chapter 1 verse 8 says, fear not, for I am with you.
Niko na wewe. Ehe.
I am with you.
akaligusa kinywa changu.
Rudia.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono
Ndio Bwana, wakati Yeremia alisema anaogopa ama yeye anaonekana kama anaogopa, ndio Mungu akagusa mkono ama akanyosha mkono wake.
And when he was so fearful, God put forth his hand.
Akanyosha mkono wake.
He put forth his hand.
akaligusa kinywa changu.
Akaligusa kinywa changu.
He touched Jeremiah's mouth.
Bwana akaniambia,
Bwana akaambia Yeremia,
And he told Jeremiah,
tazama,
tazama.
behold,
nimetia maneno yangu kinywani mwako.
I have put my words in your mouth.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Nimekuweka, ameambia Yeremia,
He has told Jeremiah,
nimegusa hiyo kinywa chako sasa,
I have already touched your mouth.
na nimekuweka neno ndani yako,
I have put my words in you.
na nimekuweka juu ya mataifa.
I have put you above the nations.
Praise the Lord.
Amen.
Mjua kwamba pale nyuma Yeremia alikuwa naogopa.
Remember, before that time, Jeremiah was very fearful.
Na alikuwa anauliza nitafanya nini, lakini Mungu akamwambia kwamba usiogope, niko pamoja na wewe.
He tried to wonder how he'd be able to manage this mission, but God told him, fear not, for I am with you.
Aka maneno sasa ndani yake,
He put forth his hand and touched his mouth.
na akamwambia sasa mimi nikiwa Mungu nimekuweka juu ya mataifa.
He told him, me as your God, I put my words in you.
Sasa sio Yeremia anaambiwa,
It is not Jeremiah we are speaking to right now.
ni sisi tunaambiwa siku ya leo.
It is you and me that were being spoken unto.
Mungu ndiye anatunenea leo, ametugusa vinywa vyetu na akaweka maneno ya Mungu ndani yetu.
God is speaking to us. He has put forth his hand. He has touched our mouth. He has put his words in us.
Na ametuweka juu ya ufalme na juu ya mataifa.
He has put us above the nations, above all kingdoms.
Praise the Lord.
Amen.
Mwambie Yeremia aliaga dunia, sasa ni wewe unaongeleshwa.
Tell your neighbor, Jeremiah is No more. It is you that God is speaking unto.
Sasa wewe ndio unaongeleshwa.
It is you that God is speaking to.
Praise the Lord.
Amen.
Shika mwenzako mwambie ni wewe sasa unaongeleshwa.
Hold your neighbor on the hand, tell him you are the one that God is speaking to.
Mwambie usiogope.
Fear not.
Mwambie maneno ile Mungu ameweka ndani yako ni kali.
The one that God has put in you is a powerful one.
Na amekuweka juu ya mataifa.
And he has put you above nations.
Praise God.
Amen.
Ujue uko Nairobi wewe. Uko Nairobi na Nairobi imejaa watu wengi.
You are in Nairobi, is a metropolitan, cosmopolitan. There are many people here.
Iko na kabila nyingi.
They are all tribes of the world here.
Iko na mambo mingi.
There are so many things of this world here.
Na Mungu amekuweka Nairobi kwa sababu alikutoa Osago, akuje kuleta Nairobi, aweke maneno ndani ya kinywa chako.
God has delivered you from your home county and has brought you in the city to put the word in you so to minister to the people of God.
Kwa sababu tukitoka Osago tukuwa tunajielewa kama sisi tumeteuliwa.
We never understood that God has anointed us when we are coming in the city from home.
Hata Yeremia hakuelewa kama Mungu amemchagua na ndiye alikuwa anaogopa.
Jeremiah also never knew that he has been appointed by God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe umetolewa kule, umetolewa ukaletwa hapa na unaambiwa usiogope kwa sababu Mungu sasa ndipo anakugusa aweke maneno ndani yako.
God has gotten you from wherever he got you. He has brought you in this city. He has put his words in you. And now he has put you above nations and above kingdoms.
Na amekuweka juu ya ufalme na mataifa yote dunia mzima.
He has put you above all the nations and above all the kingdoms.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa sio Oshago ila unaongea lugha ya kwako.
This is not up country where you speak your mother tongue.
Sasa hapa ni kwenye mataifa kwa sababu kila language it is here.
This is the nations who belong here. And that's why we don't speak our mother tongue here.
Na ndivyo Mungu amekwambia kwamba nimekupa mamlaka, nimekupa ufalme juu yako.
And that's why God said, Jeremiah, I've given you the power and authority.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na kwa sababu ulitoka nyumbani na hukuelewa kama wewe umechaguliwa,
Amen. When you are coming home from home, you never knew whether you have been anointed by God.
saa hii ndio umeanza kujua wewe unaweza ongoza.
Now you have started to realize that you are able to lead the people of God.
Saa hii ndio unaweza kusikia wewe unaweza hudumu.
Now you are feeling now you can be able to minister.
Usiogope.
Fear not.
Usiogope.
Fear not.
Mungu aliambia Yeremia atamweka maneno ndani ya kinywa chako, maneno kwa kinywa chako.
God will put his words in your mouth.
Na usiulize utakuwa ukisema namna gani ukisimama mbele ya watu, ataweka maneno mbele ya kinywa chako.
Don't wonder what shall you speak before men. God has put the ones in you and you are going to minister to the people of God.
Amen.
Amen.
Katika kitabu anatuambia kwamba hata wakati Mathayo, hata wakati watakayetupeleka katika yani gerezani ama watupeleke katika hukumu, tukifika kule kuhukumiwa, Mungu atatupa maneno ya kujibu.
In the book of Matthew is saying that even when you are taken to the prisons and before the courts, God shall put in you the ones that will speak, you shall speak upon your accusers.
Kwa hivyo usiogope.
Fear not.
Mungu atakuonyesha maneno yale utakayesimama nayo dunia hii.
God shall give you the word that shall speak to his people.
Amen.
Amen.
Hata akiwa utainukiwa, Mungu atakupatia maneno kwa kinywa chako ili utaweza kunena usimame imara.
Even when people rise against you, God shall give you the one to speak and to accuse us.
Mungu akaambia Yeremia, usiogope, niko pamoja na wewe.
God told Jeremiah, fear not, for I am with you.
Usiogope.
Fear not.
Na kutoka leo nimekuweka maneno yangu
From today, I have put my words in you,
na nikaweka ufalme juu yako wewe.
and I have put you above kingdoms.
Praise the Lord.
Amen.
Ujua ya kwamba ufalme uko juu yako.
You need to understand that the power, you are above all kingdoms.
Taifa iko chini yako, iko juu yako wewe.
Nations are below you. You are above the nations.
Ili kung'oa.
Akamwambia, nilikuweka
He told him, I put you, Jeremiah, I put you, fear not.
Yeremia, nimekuweka, usiogope. Nimekuja kwenye mataifa na ufalme,
I have put you above nations and the kingdoms,
na nimekuweka maneno yangu
and I put my ones in you,
na juu ya mataifa
and above nations, so that we are able to uproot.
ndio ung'oe. Ambia mwenzako ung'oe.
Uproot.
Mwela ung'oe.
Tell him uproot
Na kubomoa,
Mwambie na kubomoa.
and bring down.
Mwambie na kubomoa.
And bring down.
Ung'oe
You uproot and you pull down.
na ubomoe. Ubomoe, ung'oe kile kinakusumbua.
You uproot what really is headache to you.
Ung'oe magonjwa.
You take away all the diseases.
Ung'oe stress.
You uproot the stress.
Ung'oe mambo ile inakuzuia usiingie katika kubariki baraka zako.
You uproot everything that is barring you from inheriting your blessings.
Na urudi upande.
And you are going to plant.
Mungu amekupatia nguvu ya kubomoa na kupanda.
God has given you the power to uproot and also to replant.
na kuharibu.
Aya, hata kuharibu.
To destroy.
Ung'oe, ubomoe na uharibu.
You uproot. You bring down. And you also destroy.
Mungu amekupa nguvu
Amen.
God has given you the power
ya kubomoa,
to bring down,
kung'oa, kubomoa na kuharibu.
to uproot, to bring down, and to destroy.
Na kuangamiza.
Aya, riakana kuangamisha.
And to be able to throw down.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Ya kwanza ni kufanya nini?
Kung'oa,
Kung'oa.
Uproot,
Sikiza, kung'oa.
kung'oa, then kubomoa,
uproot,
Kubomoa,
pull down,
kuharibu,
kuharibu,
destroy,
kuangamiza,
kuangamisha.
to destroy, and to throw down.
ili kujenga na kupanda.
Ili kujenga na kupanda kitu kizuri.
In order to build and to plant.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimewaambia saa hii si Yeremia anaambiwa, ni nyinyi na mimi.
I've told you, it's not Jeremiah who is being spoken unto, it is you seated there that God is speaking to you.
Ukiona ufalme unakusumbua, umepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu ya kuharibu, kung'oa, uharibu, destroy na urudi upande kile kizuri katika maisha yako.
If there is an evil kingdom in you, you have been given the power to uproot, to bring down, and to destroy the kingdom that has risen in your life.
Na ndipo aliambia Yeremia kwamba usiogope,
That's why he told Jeremiah from the beginning, fear not.
juu nimekupatia nguvu yote.
I have given all the power.
Na wewe usikubali kuteswa na tuvitu tudogo ambaye Mungu amekupa nguvu ya kuweza.
Don't allow petty things to really destabilize you spiritually.
Ukiona kitu kinakusumbua mbele yako, umepewa nguvu ya kung'oa
When you see anything that is destabilizing you, the power you have already, patch it out.
na urudi upande kile kizuri.
And rebuild and plant the beautiful things.
Praise the Lord.
Amen.
Uga amen.
Amen.
Akiwa kuna shida inakusumbua, umepewa mamlaka ya kung'oa, kudestroy, kuangamisha na urudi upande kile kizuri kisimame imara katika maisha yako.
If there's any problem that is destabilizing you, the power you have already to uproot and be able to build and replant.
Amen.
Uliza mwenzako, uko ready kung'oa?
Ask your neighbor, are you ready to uproot?
Watu wengine wanasumbuliwa ni vitu ambayo wamepewa mamlaka na Mungu.
So, some of us, we have troubled by things that God has given us power over them.
Mungu amekupatia nguvu na amekwambia kwamba usiogope, hata ikiwa ni shida unaona, usiogope hiyo shida, kwa sababu amekutia maneno ya kubomoa na kuharibu na kuchoma na kuweka chini na kupanda kitu kizuri in their life.
God is telling you, fear not, because he has given you the power to take away, uproot, destroy, bring down everything that devil has put in your life.
Bora umekubali kinywa chako kiingie maneno ya Mungu.
Just you allow the word of God to be put by him in your mouth.
Ukiona umeishi katika hali ya kusumbuka, haujaiachilia kinywa chako kiingie maneno ya Mwenyezi Mungu ya kuweza hiyo nguvu Mungu ametupa.
When you find that you are living in a struggle, you have not allowed the word of God to be put in you, that shall bring down every power that rises against you.
Ni nini kinakusumbua katika maisha yako?
What is really troubling you in your life?
Na Mungu amekupatia uwezo, amekupa nguvu.
God has given you the power. He has given you the strength.
Hiyo kina kisumbua ondoa katika maisha yako,
Anything that is really destabilizing you, you bring it down.
na usiogope.
Fear not.
This sio challenge unapitia,
Counter that challenge that is ahead of you.
iangalie hivi,
Behold it like that.
hata akiwa ni ufalme wa Satani,
Even if it's the kingdom of the devil,
waambie niko na nguvu na mamlaka
Tell him you have the power and the strength
ya kukwambia diseases, get out in my body in the name of Jesus.
to command you to get out of my way in the name of Jesus.
Uko na nguvu ya kuambia umaskini, get out in the name of Jesus.
You have the power to say, poverty, get out of my way in the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaambia Yeremia, nimeweka maneno yangu ndani yako
He told Jeremiah, I'll put my words in your mouth.
na nimekupatia ufalme juu yako.
I have put all the kingdoms that, under your power.
Praise the Lord.
Amen.
Kile kinatakika ndani yako ni imani, faith. Ambia mwenzako faith.
What is required of you is trust in God.
Because akiwa huna imani,
If you do not have trust in God,
hiyo vitu inakusumbua haiwezi toka.
those things that bring you down shall not be able to free from you.
Lakini akiwa uko na imani, utaitingisisia na itashindwa kwa jina la Yesu Kristo.
But if you have trust and faith in Him, you are going to command it and it will be defeated in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Uga amen.
Amen.
Wakati watu walianza kupiga kelele kwa sababu ya Jesus,
When people started complaining about Jesus,
Jesus aliwaambia, niko hapa siku tatu
Jesus told them, I'm here for 3 days to do the work of the Master.
kufanya kazi ya Bwana, na nimekuja kung'oa ufalme wako wa giza in the mighty name of Jesus Christ.
And I've come to uproot the kingdom of darkness in the name of my Father.
Praise the Lord.
Amen.
Yesu alipaa mbinguni akatuachia mamlaka ya kubomoa na kuharibu na kuchoma na kuangamiza na kupanda kile kizuri katika maisha yetu.
Jesus ascended to heavens and he left behind the power to us to destroy, to bring down, and to rebuild and to replant in the name of Jesus.
Ukisikia kama mwili wako unakusumbua kidogo, naambia where sickness, I know you.
When you feel some infirmity getting into your life, you just tell that infirmity, in the name of Jesus, free away.
Toka kwangu.
Get out of me.
Enda in the name of Jesus.
Get away. Katika jina la Yesu.
Na uko na kilo na uko na nguvu ya kupandisha kilo akiwa zimeteremka.
You are able to bring much weight when you have lost it.
Mimi nimestuka sana kwenda kujipima nikakuta 100 kilo. Guy.
She is shocked that she has taken some weight, and she has found that she has 100 kgs.
What is that? Guy.
Hizo ni nyingi sana. Reduce.
Yes.
Punguza.
Yeah.
It's dangerous.
Nikashindwa hii kilo inatoka wapi?
She is wondering how is she getting 100.
Na sikuli vizuri.
Yeah, she does not eat so well.
Ninaomba kumbe ni kurelax.
Because she is relaxed. That's why.
Praise the Lord.
Amen.
Uga amen.
Amen.
Hata kiwa kuna mashinda inakusumbua, relax kwa Jehova.
Even when you are being troubled by so many things, just have peace and be at peace in the Lord.
Mimi nimefurahia sana kujua manabii wamenipiga, kumbe ndio ninapandisha kilo, haipandisha kilo, haipandisha kilo. Sasa ninagongwa inaenda 5.
I have come to realize some prophets are fighting me, but instead of diminishing in my weight, I'm increasing my weight, and that is the power of God indeed.
Kwa sababu mimi hakuna siku utanikuta nimekaa hivi.
There's no way that you find her in sadness.
Niĩ ndinyitaga rũthĩa
She never becomes sad
tondũ nĩ njũĩ ũrĩa wanjĩtire ena hinya wa gũtoria mbara.
because he knows the one who anointed him has got the power to overcome every obstacle in her life.
Nĩ mwanaga ona ningĩkora mũtarĩ gũkũ nĩ na nyĩmbo cigana.
She tells you even if she can come and find no one here, she has got 5 songs that she can be able to sing and praise the Lord.
Thaa thita ikinye nĩ mere Jehova, I'm going home.
And when it is midday after worship, she will be able to tell God, I want to go back home now.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiogope na kitu chochote katika ulimwengu huu akiwa wewe unaamini Mungu.
Fear no one and fear nothing in this world if you have Lord with your side.
Juu Mungu amekuchagua na akakuita na jina lake.
Because God has chosen you, He has called you by His name.
Aliambia Jeremiah, I know you.
He told Jeremiah, I'm the one who formed you, I know you.
Before uzaliwe nilikujua.
Before I would put you in your mother's womb, I knew you.
Na hata utoke kwa tumbo ya mamako nilikujua.
Even when you were born by your mother, I knew you.
Na nimekufanya nabii wa mataifa.
I made you to be the prophet of the world.
We ni nabii wa mataifa.
You are international prophet.
Kwa hivyo wake up.
So rise up.
Praise the Lord.
Amen.
Na usiogope dunia hii.
Fear nothing under the sun.
Hata kiwa masinda itakukujia 12.
It doesn't matter the arrows of the enemy, they come 12 or more than that.
There is power from heaven.
Kuna nguvu kutoka mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
Si power ya Bishop Lucy, si power ya Pastor Muriithi, si power ya wachungaji, lakini power from heaven.
It is not the power of Bishop Lucy, not of Pastor Muriithi, but the power of our God from heaven.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Ninawaambia namna hii.
I want to tell you,
Mtu wote ambaye aliwekwa maneno kinywani chake na Mungu aogopangi dunia.
anyone who God has put his word in him does not fear anything under the sun.
Hata akiwa ni nini kimekuja katika maisha yako, face that challenge.
Regardless of what kind of obstacle, face it, right, head on.
Pigana nayo, pigana nayo.
Fight with it and walk towards it.
Haleluya.
Amen.
Nawaambianga ukinikuta kwa nyumba yangu, Jokidi anajua.
I tell you, she tells you, when she is in her house and she finds there's a spiritual battle, Joki is aware of that.
Ukinikuta kwa nyumba yangu nisikie kuna shida. Kia Mungu. Saitani. Ukinikuta kwa nyumba yangu utakuta kama katuni.
When you find her in a house, she looks like a cartoon.
Nemwela ka saitani ukiteko.
She fights the devil.
Konga. Tua. Tua. Lakini mathi we saitani ukimera kape saitani na kubebeleza utoke, atakugonga ukae vizuri.
You don't need to soothe the devil to get out of you.
Ati
He will be able to deal with you badly if you soothe him.
saitani ambaye ambiagwi tafadhali.
You don't plead.
Mungu ndiye anaambiwa tafadhali.
You don't plead.
Lakini saitani ukimwambia tafadhali, atakukalia, akukalie kabisa na utaisha.
You don't plead with Satan. You plead with God. Satan, you fight him through the power of God, and you do not take a damn when you are fighting him.
Na ile jambo uko nao uwe na imani nayo.
And whatever the request you put in God, have faith in him.
Useme I am a conqueror in the mighty name of Jesus Christ.
Mwambie wewe ni mshindi katika jina la Yesu.
I am victor in the name of Jesus.
Sema mimi ni mshindi katika jina la Yesu.
Mimi sitawezwa na chochote.
Nothing is able to overcome me.
Hakuna ugonjwa utanikalia, never.
No sickness that shall bring me down.
Hakuna umaskini utanikalia, never.
No poverty shall bring me down.
Hakuna mwanadamu atanikalia nisiongee, never.
No human shall be able to stop me from speaking.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Wacha kuwa mpole.
Don't be so much polite to devil.
Wacha kuwa mpole kwa Satani.
Don't be polite to devil himself.
Mwambie master utoke.
Tell him you must get out of me.
No nginya uthie.
You must leave here.
We mũrimũ.
Even sickness.
Sisesi na wewe.
Tell the sickness, I'm not joking.
Lazima utoke in the name of Jesus.
You must free in the name of Jesus.
Juu Mungu ameambia Yeremia, nimekupa mamlaka
Because it's on Jeremiah, I've given you authority and power to be able to uproot.
ya kung'oa. Ng'oa hiyo ugonjwa.
Uproot the sickness.
Ng'oa hiyo stress.
You take away the stress.
Ng'oa hiyo mashinda.
Take away all the troubles.
Ng'oa hiyo adui.
Take away the enemy.
Panda rafiki.
And replant new things.
Yeremia akaambia Mungu.
Jeremiah told Jesus, God to Jeremiah.
Mungu akaambia Yeremia, uking'oa.
Sorry.
Uking'oa upande sasa.
When you uproot, you need to replant.
Hangemwambia aje hivyo kwa sababu wataingia mwingi na kutaingia ufalme mwingi.
He never told him to leave it like that. He told him he has to plant.
Aliambiwa unapong'oa na kuharibu, panda.
As you uproot and destroy, you replant.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na we unapong'oa hiyo shida, panda a many many years in your life.
And when you uproot all those troubles, you plant in you long life.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba ulimi uko na uhai
The Bible says, in your tongue there is,
na uko na kifo.
in your tongue there is death and there is life.
Ukitaka kuwa maskini,
If you want to be poverty, to live in poverty, just be speaking of it.
ongeanga tu. Ongeanga tu. Ukitaka kurogwa,
If you want to be bewitched, continue to speak about being bewitched.
ongeanga tu nimerogwa. Ati Ngai ndarogirwo ngakua ta ngui.
Telling people, I was bewitched, I would die like a dog.
No akwĩrwo ũgakua ta kuro.
Who told you you shall die like a dog?
Who tell you that?
Nani alikwambia hayo?
Nani alikwambia wewe utakufa kama mbwa?
Who told you you shall perish like a dog?
Wewe hautakufa kama mbwa.
You not die like a dog.
Na niliwaambia sasa, mtu wa Mungu hawezi rogeka.
I told you the man of God cannot be bewitched.
Amen.
Amen.
Ambianga mchawi yule anakuroga, mwambie before uniroge, go to roga God. Ukisharoga God yakufe, then come to roga me.
Tell that witch doctor, if you want to bewitch me, start with the bewitching my power of God. Let him start there.
Amen.
Amen.
Jichache, ambia mwenzako jichache sasa.
Be strong in the Lord.
Wewe ukisasa Nairobi utang'ethia. Nairobi no gukua wewe nokio kawaine kana.
If you joke around Nairobi, you are going to die.
Unaona mali tuliletwa na Mungu Nairobi, tuliangushwa huku kwenye king'ang'i. Hapa ukisesa utang'ang'a.
You see, you have been put in the city where there are so many crocodiles.
Ukisesa utakufa, majini imejaa, mapepo imejaa, demonic isiko.
We have been put in a city which is full of demons.
Na inatakanga yule amekaa hivi. Ikuingie tumbo, usikie wii kuna kitu na ni jini.
And if you joke around, you'll be able to be.
Lakini ukiishi ukiwa na nguvu ya Bwana,
If you have the power of God,
hata usikie kuna kakitu kanaingia ukaelewi, nakwambia wewe kakitu sikuelewi, toka in the name of Jesus.
when you have some feelings that you don't understand, you are able to know that the power of God is next to you, and you speak victory over those ensnarements.
Mtu wa Mungu anatakanga kukaa akiwa ngangari kwa sababu Saitani hataki watu wake. Ameshawasika, anataka wale anasema praise the Lord.
The devil does not pursue his people. He pursues the people of God because he wants those people who praise the Lord.
Saitani hana haja na watu wale wanakunywa pombe na wanafanya mambo yao. Anataka wewe unakuja kanisa ndiye anatafuta akuue, angamiza na akuue.
Devil has no evil against his own, those who take alcohol. He is looking for you who already have declared the war with him by accepting Jesus Christ.
Na ndipo aliambia Jeremiah, nimekupatia nguvu na mamlaka katika ufalme ule huko ung'oe. Sema amen.
And that's why he told Jeremiah, I've given you the power to uproot the kingdom that is there.
Uwa amen. Mungu alijua Jeremiah anaweza kuwa na hiyo mapepo na hiyo ufalme unaweza muua.
So,
Akamwambia nimekupa nguvu na mamlaka na nimeweka maneno ya kubomoa ndani yako. Bomoa, destroy, ua, angamiza, weka chini, panda, endelea kuishi. Ai?
God knew that there was kingdom in Jeremiah's time, and that's why he told him, I've given you the power to bring down, to uproot, to destroy, and to rebuild.
Your life is in your mouth.
Maisha yako iko mdomoni mwako.
Sema amen.
Sema amina.
Wewe ukitaka kuishi iko hapa.
If you want to live long, you confess with your mouth.
Ukitaka kupelekwa kule shambani iko hapa.
If you want to die, you confess with your mouth.
Kaa mtu amejielewa.
You live like somebody who understands.
Wacha kukaa roho, utamalizwa.
Don't live just like that without caring about your life.
Saa hii mapepo haina huruma.
Demons have no mercy on you.
Inakurushia sukari na pressure na inakurushia kansa, unakufa.
It brings to you diabetes, hypertension, and even cancer as a result.
Imeng'alia hivi kwa sababu ya watu wa Mungu.
It is working so overtime because of the people of God.
Ninaona mkikuja mmechelewa kanisani, na wahurumia, na wahurumia, na wahurumia jameni, na wahurumia, na wahurumia mimi, na wahurumia.
I see you coming to church late. I really pity you people.
Mulisikia Yesu alifufuka mapema. Wewe unakuja saa 4 kufanya nini?
Jesus rose very early in the morning. What are you coming to do when it's late already in church?
Unafaa Yesu akifufuliwa mahali alitoka kaburini, huwe kanisani, akufufulia life yako uende vizuri.
You are supposed to be an Elisha in the church. When Jesus being risen, he raises with you.
Hii siku ni yako na Baba.
This is your day and your God.
Roho ya kuchelewa keni kando.
The spirit of coming late, take it aside.
Kwa sababu sasa hivi umekuja ukiwa umechelewa, utaweza kuomba vizuri.
When you come late, you will not have time to be able to open your heart to God in prayer.
Lakini ukifika hapa 6 ama saa 1 utaomba 2 hours na utasikia uko na nguvu ya kubomoa majini, ya kubomoa uchawi, kwa sababu hiyo wiki umeshinda katika shughuli zako za biashara.
When you come early enough, you have sufficient time to worship God through prayer and be able to bring down the kingdom that is in your life.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyinyi mkijielewa hamtachelewa na church.
Once you understand
Nyinyi mkijielewa who are you in the kingdom, hamwezi elewa.
who you are in the kingdom, you shall never come to church late.
Salimia mwenzako mwambie jielewe who are you.
Greet your neighbor, tell him, understand who you are.
Mwire we wimenye wi ndungata ya Ngai kũna.
Tell him you need to understand who you are in the service of the Lord.
Na nĩ ũrabata ũkorwo na your time ya kupray.
You need sufficient time to worship God in prayer.
Amen.
Amen.
Huwezi toka kufika saa 4 atunakimbia kimbia kufanya nini? Ibada imeshaanza. Si ukuja mapema saa 12, saa 1, pray 2 hours. Hakuna kakitu kanaweza kukuangalia.
Don't wait until
Kwa sababu katakuta moto umewaka. Na mahali kuna moto hakuna kitu inaweza guza.
Don't wait until it is 10 a.m. in the morning to come to church. When you come early enough, you are able to open your heart to God. You are able to have the power. When evil comes in your life, you have all the power to uproot and bring it down.
Na ndipo alitupatia leo tukuja tuungane na yeye pamoja.
And God has given us his appointment. We come here and meet with him.
Salimia mwenzako mwambie kutoka Sunday usichelewe.
Greet your neighbor, tell him, next Sunday, be an early riser and come to church early enough.
Salimia mwenzako mwambie jipatie time ya kuomba.
Tell your neighbor, have sufficient time for worship and prayer.
Kwa nyumba huwezi omba vizuri. Bwana amekuitisha karai, amekuitisha soksi, amekuitisha piga kiatu rangi. Bwana amekwambia watoto tazi watoto bila kuwapikia, piga chakula tukienda kanisani. Huwezi omba. Piga saa 11, kuja kanisani 6, kuwa na wakati wako wa Mungu. Surura hii kanisa ukiomba, ukiambia Mungu, I need you every time. I need you Jehovah. Nazo nguvu za Bwana itakuwa pamoja na wewe. Hakuna kitu kitakukaribia in the name of Jesus.
In your house, you might not have sufficient place and environment, atmosphere to pray. And it's important that in the house, because of house chores, you are able not to get committed properly. So come early in the church, as early as 6, have a wonderful time to worship God in prayer and song, and thereafter you are able now to converse with God within sufficient time and be able to bring down all the powers of darkness.
Unajua Mungu anangojeaga nini?
Do you know what God waits for?
Anangojaga siku ile tutakaifika hapa saa 1 sisi sote tupewe kile tunahitaji.
God is waiting. Is waiting for us to arrive here as early as 7 p.m., I mean a.m., so that He is able to bless all of us with our desires of our heart.
Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kukubariki kama kesho, lakini wakati unakula masaa yake anakuongezea siku nyingine.
When God has intention to bless you today and you come early, He postpones that blessings because you never adhere to time.
Soma Jeremiah 2 na tuenda vizuri mchungaji. Soma Jeremiah 2 nimalize. Jeremiah 2.
Yeremia tu.
Yes. Tumalize. Lazima mtu ajielewe ni nani katika kingdom ya Mungu.
You must understand who you are in the kingdom of God.
Na lazima ujue wewe umeitwa na Mungu kwa sababu ya ufalme wa giza uweze kuumaliza.
You must understand you are called by God to be able to fight the kingdom of darkness, and that is your place in the kingdom of God.
Na uweze maliza ufalme ukiwa ambaye hujisikii.
You are not able to fight the kingdom if you are not spiritually alert.
Hii nianze moja. Yeremia 2 mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi.
Mungu akaambia Joshua, akaambia Jeremiah, nenda masikioni kwa wana wa Israeli.
God told Jeremiah, go in the ears of Jerusalem.
Sasa si wana wa Israeli, it is Abba Salvation Healing and Ministry.
Now it is not Jerusalem, but it's Abba Salvation Healing Ministry.
Hawa wachungaji wametumwa wakuja walie masikioni mwenu nyinyi members, walie masikioni mwenu kama vile Joshua aliambiwa aende kwa wana wa Israeli awalilie masikioni mwao. Ehe.
These ministers has been sent to you to come and be able to cry to your ears as Jeremiah was sent to cry for Jerusalem.
Bwana asema hivi,
Bwana anasema hivi,
Lord has spoken.
na kukumbuka hisani ya ujana wako,
nilikukumbuka.
I remember thee.
Uambie hao wana wa Amba.
Tell Amba children.
Aliambia wana wa Israeli akawaambia masikioni mwao.
He told the children of Israel, in their ears.
Wana wa Israeli walipita na sisi ndio kizazi cha Israeli leo.
You know, already Jerusalem and Israel are the past now. We are the current ones.
Na sisi Abba Salvation Healing Ministry ndio tunanenewa na Mungu kama Jeremiah vile alitumwa na Jehova.
Abba Salvation History and Healing members, we are the people that God is speaking unto the way he spoke to Jerusalem via Prophet Jeremiah.
Akawaambia, niliwakumbuka katika ujana wenu.
To them, I remember you in your youth.
Sikiza. Kikuyu inasemaje chairman? Kikuyu inasemaje?
Haya. Nianze.
Hiyo moja chache kila amesoma. Kikuyu inasemaje?
Thiĩ ũikaranagie na mũgambo.
Ate wekaranagia na mugambo. Tathoma wega Gikuyu.
Thiĩ ũkanĩrĩre na mũgambo.
Yes, urega twikaranagia na mugambo atia? Yes.
Thiĩ ũkanĩrĩre na mũgambo mũnene. Ũkĩiguagwo nĩ andũ.
Ũkĩiguagwo nĩ andũ a Isiraeli.
A Jerusalemu.
A Jerusalemu na Isiraeli.
Uuge atĩrĩ, Jehova akuuga ũũ.
Jehova arauga atĩrĩrĩ.
The Lord says,
Ha ũhoro waku, nĩndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi.
Nĩndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini.
I remember the way you loved me when you were young.
Kwa hivyo Jerusalem ilikuwa imependa Mungu wakati walikuwa wadogo.
So Jerusalem They loved God when they were youth.
Abba Salvation.
Abba Salvation.
Wakati ambaye hamkukuwa na kitu ya kukula, mlikuwa mnafanya kazi ya Mungu vizuri na kukuja mapema.
When you were in great poverty, you used to come to church early and you were able to minister to God early enough.
Anaambia watu wa Jerusalemu, ninajua mlikuwa mnanipenda wakati mlikuwa wadogo.
You know, he is telling Jerusalem, you loved me in your youth.
Mkinyendete.
You know,
Ende mwaria nini?
you loved her when she was young.
Hisani ya ujana wako.
Hisani ya ujana wenu mlikuwa vizuri.
During your youth, you were better.
Upendo wa wakati wa uposo wako.
Upendo wakati wa uposo wako ulikuwa mwingi.
The love of espousals was well.
Wakati huyo ulikuwa mjane, ulikuwa kijana, ulikuwa mzuri.
That time, you were young, You were better.
Upendo wangu na wewe ulikuwa mwingi.
The love between you and him was good.
Ujana wako ulikuwa pamoja na mimi.
Your youth, you were together with me.
Wakati ulikuwa mdogo, ulikuwa unanipenda sana.
When you were youth, you loved me so much.
Ni hapa mnaambiwa si Jerusalem sai.
It is Abba where you are being spoken unto.
Wakati ya Mungu kuwa mnabikisa pale choo Ruai, mlikuwa mnapenda Mungu.
When you were young, you used to love her.
Wakati mlikuwa na shida, tulikuwa tunapenda Mungu, tunakuja mapema sana tubarikiwe.
When you were in great distress, you used to come very early for blessings.
Mahali tulikuwa na upendo wa Mungu, tulikuwa na mashida mingi sana na tulikuwa tunapenda Mungu.
When we loved God when we were in great distress, that's the time we loved God.
Jeremia anauliza Jerusalem, kuliendaje?
So he is asking to Jerusalem, what happened?
Wakati umepata 500 ya kubaki, kuliendaje?
When you have already saving for 500 after feeding, what has happened to you?
Zamani upendo ulikuwa too much.
Before, your love was really very well.
Jinsi ulivyonifuata huko jangwani.
Ulikuwa Jeremia akaambiwa na Mungu. Jeremia, wakati ulikuwa Jerusalem, ukifanya kazi ama ukifanya mambo yako, ulikuwa unanifuata mpaka jangwani.
You know, you're saying, when you Jerusalem, when you are in you youth, you followed me even in the wilderness.
Ulinifuata kwenye jangwa.
You followed me in the wilderness.
Nikienda ulikuwa unanifuata.
Every step I was making, you were behind me.
Ulikuwa unanitafuta milimani.
You were pursuing me in the mountains.
Ushirika ulikuwa unajaa watu kama 20.
You know, fellowship was full of members.
Wakati ile tulikuwa na upendo wa Mungu, hata tulikuwa tunafuata Mungu na huko kumtafuta milimani. Saa hii atakuomba saa 9 ni shida.
That time when we are in dire need, We pursued Jesus, but nowadays, even rising up at 3 in the morning to pray is becoming difficult. Indeed.
Katika nchi isiyopandwa mbegu.
Katika ile hiji hakukuwa kitu, ulikuwa unanifuata.
When you were in barrenness, you followed me.
Mungu anaambia Yeremia, wakati hakukuwa kitu ulikuwa unanifuata.
God is telling Jeremiah to tell the children of Israel, when they were in dire need, in desperation, they pursued me.
Wakati ulikuwa umeokoka haraka, ulikuwa unanipenda.
When you were new in salvation, you cherished her.
Usichana wako ulinipenda na ujana wako ulinipenda.
In your youth, you cherished your bishop.
Na hata wakati hakukuwa kitu ninakupatia, ulikuwa unanifuata.
When you were in great and dire need, I was able to help you. You walked with me.
Unanifuata mpaka ngazi kwa giza, unanifuata mpaka mahali pako na shida na tunaenda na wewe.
You followed me even in very dark places. You followed her.
Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana.
Wakati huyo wana wa Israeli na Yerusalemu hao walikuwa utakatifu kwa Bwana. Naye Mungu anatuuliza sasa, Amba Salvation, tulikuwa utakatifu kwa Bwana nyakati zile tulikuwa ujana, nyakati zile tukuwa na kitu, nyakati zile tukuwa tunapata kukula vizuri, tulikuwa na utakatifu.
On Jerusalem's youth, they were holiness to the Lord. When Abba Salvation, you are in dire need, you followed me, but now you are not doing so.
Malisia.
What has gone wrong?
Malimbuko ya uzao wake, wote watakao mla watakuwa na hatia, uovu utawajia, asema Bwana.
Malisia. Ngai akũrathime ndungata.
Amen.
Pigieni mwana ũcio makobi.
Amen.
Mwathani.
Lord,
Tathoma kiugo kiu na gĩkũyũ cemani tondũ kĩna kĩa gĩa kũrĩkĩria tondũ nĩenda kũrĩkia neane kamero. Nataka kupeana kamero, sitaki kukwaza mioyo ya watu.
read that. Read that one in mother tongue. In
Hebu soma hiyo ya kumalizia, search kila kia amemalizia. Mwambie amemalizia wapi usome kwa Kikuyu.
Matukũ macio rĩ, Isiraeli aikaraga eyamũrĩire Jehova.
Matuko macio.
Those days.
Matuko macio mũtarĩ na mbeca.
Those days when you are in poverty.
Matuko macio mũtararĩ arathime.
Those times that were not encountered the blessings of God.
Matuko macio Isiraeli matarĩ kĩndũ.
Those times when Israel were in great poverty.
Matũrĩte meyamũrĩre Ngai.
They were holiness, they had sanctified themselves to the Lord.
Ukona mundu akirira hatari kindu ariraga nginyagia ũkaigua nĩ roho ũrathioma na nĩ kũrĩra nĩ thĩna.
You find members crying here because of the trouble they're going through.
Aisiraeli marerwa, Aisiraeli marerwa ĩndĩ ĩyo gũtarĩ kĩndũ marĩ na ũthingu.
Israel being told, when you are in dire poverty, you cried to me.
Aisiraeli nĩ meyamũrĩrĩte Ngai kũruta wĩra wa Ngai na ngoro ĩmwe.
They and sanctify themselves to the Lord.
Na twaria atĩ Aisiraeli nĩ Amba Salvation inanenewa sai.
We are not speaking about Israel.
Waisraeli wameshapita, Joshua ameshapita, Jerusalemu ameshapita, sisi hapa ndio tunanenewa.
We are not talking about Israel. We are talking about the present Israelite of Amba Salvation.
Hiyo maandiko ilisomwa kwa sababu yetu siku ya leo, kwa sababu Mungu ameshaangalia ni twatirikire Ngai twarathimwo.
That scripture was written for our domination today.
Nĩ twatirikire Jehova.
We have turned against our God.
Thoma ndungata.
Tarĩ we maciaro ma mbere.
Cokera.
Matukũ-inĩ macio rĩ, Isiraeli aikaraga eyamũrĩire Jehova.
Ĩni. Ekarage yamũrĩre Ngai ta maciaro ma mbere.
He was sanctified to the Lord.
Matukũ macio Mũisiraeli ekarage yamũrĩre Ngai
Those years. Israel. He lived the service of the Lord.
ta maciaro ma mbere.
Just like the first fruits.
Mũndũ eyamũragĩra Ngai ta maciaro ma mbere.
They were committing themselves to the work of God like the firstborns.
Ũrĩa mwaciara kana ka mbere mũkendaga inyuothe mwĩna mũthuri mũthiaga mũkanyitanĩrĩte ũguo tũthiĩ.
The way, young couple, when they have the firstborn, the first child, they walk holding, one hand of the child, both of them holding the child on their hands.
Tutige kwa ya mwana. Nini bwanako? Twende my dear.
They are walking, they walk like that.
First born.
Firstborn.
Siku hiyo hata mtoto angewekwa ngoi na mwanaume kabere.
Those times during our firstborn, even man is able to carry, from the back his child.
Kangĩbebwo na ngoi nĩ mũndũrũme na mathiĩ na mũtumia wake mathiĩte gwĩka atĩa? Shopping.
A man could carry the firstborn at the back.
Mwathani nĩguo aroria.
That is what God is asking.
Matukũ mau ma mbere mweyamũrĩrĩte Ngai ta twana twa mbere ma firstborn.
Those time you are sanctifying yourself to the service of the Lord.
No wĩna ciana cigana thaa ici? Thiĩ ũnyitwo rĩu nĩ Pastor John.
You have four children now, as you say. Now, Pastor John is not able to carry the child at the back. I understand.
Ndangĩkũnyita rĩu ũkaga wiki amona mũkĩte mũtarĩ hamwe.
Will come and you don't come holding each other's hand. Everyone come at his own time.
Mũcemanie kani?
So you converge here in the church.
No mbere mwanyitanagira nani?
But before, you used to hold the firstborn, in both of you.
Orifu. Mũgĩtunyanaga nĩ niĩ ngũkua acha nĩ niĩ ai nĩ niĩ.
And try to snatch one another that want to carry and the husband want to carry that child.
Tondũ nĩ kana kambe.
Because the first child.
Si nilikuwa ninaona Muthoni wakinyang'anyana na Juni hapa.
I saw,
Maciara Muthoni rĩ.
by Peter and June.
Maicania kuagera Muthoni haha. Umuthi ndangĩkua rora. Akinyita June.
Peter used to carry, the so from the, I mean, at the front,
Ndoke. Sasa ni muso na Juni. Na Peter ndiye amebeba na ngoi.
was carrying the child from the front.
Hiyo upendo Peter ulienda wapi? Hata unalala kwa nyumba siku tatu bila kuenda kuona bibi.
Where did that love disappear to? And you are taking even 3 days before getting to a house.
Waisraeli Waisraeli uguo niguo moririo.
That
Ndio mweyamũragĩra Ngai mwahanaga ta twana twa mbere. Firstborn. Firstborn inapendwa na kila mtu.
when you are sanctified yourself to the Lord, you were able to serve the master. But now things have changed.
Nĩguo na ndwenda kũmenya Nathanieli arere atĩa. No arire
Now you are not interested to know how your last born is has left because you are not there.
No oire thimũ. Baba!
All the child to take the phone and the call, the father, wherever he is.
Uko nje. Weumba. Sasa baba. Umeshindaje baba? Na mbeleni kwa sababu ya upendo wa kupenda firstborn, hungelala nje bila kuona msomo.
And before, when you had only one child, you could not have slept without
Mungu anauliza, hiyo upendo ulikuwa wa kwanza wa firstborn, wewe ulienda wapi?
seeing your child. God is asking, that love that you had when you had your first child, you loved one another so much.
Wendo.
That's what God is asking. Where did we take the first love?
Wendo ũcio warĩ naguo tene wendete Ngai rĩ.
Where did we take the first love that we had for God?
Nginya ũcirika woragia ũgakinya thaa cigana gũkũ rĩ kwathiĩre atĩa?
You even longed for fellowship. When shall it come? You go and fellowship with brethren.
Ũria ciarĩndĩ. Ciarĩndĩ no ũtatĩraga ũcirika. Ciarĩndĩ ũkaha. Mũkorwo gegana. Ũcirika mũkorwo mũrĩ andũ ega.
Ciarĩndĩ is the only person who does not miss the fellowship.
Nĩ Nĩ kũrĩkia nĩrarĩkia. Mlikuwa watu mnakuwaga watu wangapi?
How many are you in number currently?
Eh? Niambie mnakujaga wangapi?
Watatu, wanne, lakini sasa
Ni wangapi wako hapa takuwa wajakuja wote?
Sometimes they come four of them.
Hebu aje account there. Na hata kuna wanaume, wanaume wanakujaga ushirika.
Do men come for fellowship?
Kayo ushirika wa habari, kaya wa watumia.
The Abba fellowship only for ladies only.
Wana wa Israeli walikuwa nakutana wote, wanaume na wanawake. Kwani hapa upendo wa zamani wa ndugu na dada ulienda wapi? Wathira ko?
The children of Israel converged together, men, women, children, and youth before the Lord. What has happened today here?
Mwaugire ushirika ri Abba Salvation ri ni dada.
You have spoken and said, fellowship has been left only for ladies.
Na ni wa dada arĩa matarĩ busy.
And those are the ladies who are not very busy, as men,
Arĩa marutaga ibarũa cia kwe
who do casual jobs.
Kuriendaje?
What happened?
Nĩ no mũmene kwathiĩre atĩa?
You may hate her, but she has a question she has asking.
Nĩkĩ gĩathiĩ na mbere? Wendo wa mbere rĩ, ũrĩa tuokaga kanitha tene rĩ, ũrĩa tuokaga ũcirika rĩ, nĩkĩ kĩarĩre kĩrĩa kĩngĩ?
What happened? The question is, that initial love, kama ile wa Galatia, what happened to that love?
Tengine roria. Nĩ Ngai ũroria.
What happened to that love?
Nĩ Ngai ũroria, nĩ Ngai ũroria.
What happened to that love?
Kwathiĩre atĩa?
What happened?
Wendo wa Mwathani wathire, mũtigecokie nĩkĩ kwathiire na mbere? Ndĩrenda mũcokie kanitha wa haba. Tondũ rĩu ti Jeremia, nĩ niĩ Bishop Lucy nĩrarĩria Abba Salvation.
Kuliendaje?
Isiraeli nĩ makuire, ona Jerusalem magĩthiĩ. Rĩu nĩ haba with Bishop Lucy.
Bishop Lucy is asking, that initial love that you had before, that original love, what has happened? Hata Wagalatia waliulizwa, upendo wenu ulienda wapi?
Mliaja.
Hata Wagalatia wanaulizwa.
Mliaja na mwili, mliaja na roho,
You started in spirit, you ended with flesh.
Na hivyo ndivyo tuko.
That's what we are.
Tuliaja na mwili na roho.
We started in spirit, but we are finishing in flesh.
Naamuka, napiga chapati, napiga ile inaitwa smoky,
You rise up in the morning, you do your chapatis,
mayai ya boil,
you boil your eyes and I mean your eggs.
Doma and queen cake.
You also boil your arrowroots and whatever.
Masaa yako inaisha kwa sababu wakati hiyo hakukukua queen cake sasa hiyo imeonekana.
You know, your time is lapsing, being late for the church because that time you were poor enough, you could not have prepared those things you are preparing today.
Mbeleni nilikuwa ninasikia kila mtu akikuja hapa anasema kigoco kia Mama Arnold kwa ajili atia. Niki?
Those time, everyone was saying the praise and worship of Mama Arnold is what they desire.
Ni ngũrwe mwarĩre.
Today, what has happened?
Mlikula nguruwe ama mlikula jogoo?
What did you eat that has made you to lag behind?
Ama ni nini iliendelea? Kwa sababu hakuna mtu alikuwa kuwa hajui Mama Hano. Mama Hano alikuwa anajulikana mpaka ni mtoto anazaliwa kesho. Akiwa kwa tumbo anajua kuna ndanda. Nitakuta anaitwa Mama Arnold Mwibanje.
Mama Arnold, who used to do the praise, was known by even children who were infant and those who were even in their mother's womb, they could know her because of the praise and what she did. What has happened?
Biblia inauliza umezeeka?
The Bible is asking, are you old? Are you aged?
Na mimi nimeanza kuimba nyimbo na miaka 53.
She has started praising God by singing at 53.
53 years. I am singer.
She becomes the singer.
Ndĩrauga rĩu ndĩ mũini.
She is a singer.
Kuma miaka mĩnini nginya 53 nĩ ndĩraririkire kwanja nĩ ndĩraigua ta nĩraciarirwe ira niĩ.
She has started at 53.
Kũriendaji.
And she feels as if she's born just recently.
Nĩkĩ kĩathiĩ na mbere?
What has happened?
Wendo wa Mwathani Jesu wĩha? Kanitha ũrĩa woyũraga gũkũ nginya atumia rĩ meha?
Where is the love of God?
Athuri arĩa mokaga gũkũ macemani rĩ meha? Marĩa mwatuire cemani cia athuri meha?
Men who used to come to worship together with us, where did they disappear to?
Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhunjia kĩu no niĩ. No niĩ.
Nobody is able to preach that gospel. Is only her.
Gũkũ no niĩ nĩngĩhota kũũria ũguo mathire kũ athuri arĩa mokaga ũcirika, arĩa mokaga kanitha, woi my God, mathire kũ? Nĩkĩ kĩathire na mbere?
Nobody is able to preach this gospel of asking those men you used to come for fellowship here, who used to come and worship on Sunday, where did they go? None other is able to put that question before you. Only her who is able to do that.
Chairman kũrĩ ndĩ ũroka thaa ĩmwe, ũrokaga kĩnacara, ũrokaga kaĩ wendo ũcio wathire kũ chairman?
Chairman used to come very early at 7 a.m. What has happened today?
Ona mũndũ wacenjirie mũno nĩ church clerk ũcio athabari kwa sababu aceragĩrwo no nĩ acenjirie no kaga tene.
You know, the person who has transformed their bit, yeah, is a church clerk, used to come extremely late, but now he has improved a bit.
No wamwĩrire No wamwĩrire Jerusalemu na ciana cia Isiraeli ciarĩ atumia atheri.
He is coming a bit early.
No wamwĩrire ũguo. Ona By the way, na Isiraeli matiatambũraga atumia.
Who told you?
Na atumia nĩmo mwatigĩre ũcirika arũme a kanitha ũyũ. Mwĩna thĩna.
Who told you the Commonwealth of Israel was only for women and men, men only, women only?
There is something here.
It belonged women, men, children, and youth.
Hata ni mzuri kwa sababu tulikuwa tunakuja na Pastor John na Kerry. Aringire mutaro na Peter nĩ maringire mutaro.
It is good that before we were coming with Pastor John and Peter, but today they have also fallen short.
Magĩtiga. Dada. Makawacha wale dada ambaye wayuko busy sana. Watu wamekuwa busy kutafuta kazi. Mimi my job, my job, my source, my job.
People are too busy in their businesses.
Niĩ ndingĩtiga.
They are not ready to spend their some time to spare time to come at the fellowship.
Niĩ ma ndingĩtiga wĩra wakwa wĩ wika ĩrĩa ũtarĩ wĩra.
I cannot spare time to fellowship. What about the time you never had work?
Rĩrĩa ũtarĩ wĩra wekaga atĩa?
When you had no job, what were you doing?
Aroria Jeremia atĩrĩrĩ, wendo ũcio warĩ na Jerusalemu na Isiraeli rĩ, uma rĩ anini rĩ, nĩkĩ kĩathiĩ na mbere?
He is asking Israel through a prophet Jeremiah, the initial love that you had for me when you were youth, where did it disappear to?
Nĩ.
Ni nani aliandika akasema hapa washirika ni akatheri?
Who said the members of fellowship is only ladies for Abba Salvation?
Nani? No waugire ũcirika ndũngĩũka pastor ona ũmwe mũndũrũme no ũmwe.
Who said there's no pastor?
No madamu ũrĩa ũkaga.
Who said there's no male pastor who is able to come and fellowship?
No waugire ũcirika wa gũkũ arũme matingĩũka mapasta kana arũme atungatĩri matingĩũka ũcirika.
Who told you that no men pastors who are able to come and fellowship with the ladies?
Malisia mtumishi na ndina hũru rekia ndikanaigua ta ngũtaĩka. Rekia
Matukũ-inĩ macio rĩ,
matukũ-inĩ macio rĩ,
Those days,
Isiraeli aikaraga eamũrĩire Jehova
Isiraeli ĩkarĩte yamũrĩre Ngai
Israel and sanctified himself before the Lord,
tarĩ maciaro ma mbere ma irio ciake.
ta maciaro ma mbere ĩni.
just like the first fruits of the Lord.
Yes.
Mũndũ o wothe ũrĩa ũkamũũria-rĩ,
Mũndũ wothe ũrĩa ũkamũria rĩ,
Anyone who would question that,
nĩatuĩrĩirwo kũherithio.
nĩ atuĩrĩrio kũherithio.
he shall be punished.
Ũũru ũgĩkĩmũkorerera,
Ũru ũngĩmũkorerera rĩ,
If
ũguo nĩguo Jehova ekuuga.
ũguo nĩguo Jehova arauga, mwe mwatigire gũka ũcirika.
those who stopped coming for fellowship,
Nĩ nguga mbu kwĩna ũru ũgũkora andũ na nĩ makoretwo ũrĩa wakorire Isiraeli,
there is evil, there is some evil that shall come. Evil that encountered by the Israel.
tondũ andũ nĩ marekirie wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa mendete Jesũ naguo.
Because people have detached themselves from the original love.
Na Mwathani auga ũru no ũkorete andũ acio nginya magatiga gũthiĩ kanitha tondũ nĩ makorirwo nĩ thĩna umĩte kũrĩ matu-inĩ kwĩ Jehova.
And God has said, evil days shall come upon them because they detached themselves from the first love.
Ngai wa arĩa marĩ muoyo,
God who lives forever.
Ngai angĩgoka mũthenya wa Thursday agoca andũ tau
If God shall descend here on Thursday, he shall pick three people only.
na ndarĩ mwana gakua ona ũmwe wa kĩhĩ,
There's no male son who shall be taken away by him.
tondũ kanitha ũyũ gwatuĩkĩkire nĩ wa atumia mũthenya wa Thursday.
Because on Thursday, this church has become only for the fellowship for women only.
Ndamwĩra atĩrĩrĩ, kanitha wa Ngai,
I tell you, Church of God,
kĩrĩa kĩramũkora thĩna
whatever you shall encounter,
umĩte kũrĩ Ngai,
it shall come from the above.
tondũ wendo ũrĩa mwendete Ngai naguo kĩambĩrĩria nĩ wathirire.
Because the initial love that you had for Christ, you departed from it.
Wahoyaga Ngai ũkawera nginya kanitha ndũhoyaga thaa ici.
You used to pray to God about yourself and the church, but you don't do that.
Ulikuwa unakuja ushirika, wewe mwanaume unatulia, kanisa linaenda vizuri.
You used to come during fellowship as a man, and you could wait until we are through with the program.
Na Mungu anauliza Jeremiah,
God is asking Jeremiah,
ulikuwa unanifuata mpaka jangwani,
you were pursuing me and the Israel even in the wilderness.
hata wakati hakukuwa kitu ulikuwa unanifuata.
When you had nothing with you, you pursued me in the wilderness.
Wakati nimekubariki nikakupatia chakula ukulange vizuri, ukashindwa na kunipa.
When I blessed you, I have blessed you with the decent things that you were able to enjoy yourself. You departed from that initial love.
Wakati nimekubariki na gari, unaendesha gari, umeshindwa na kunihudhuria na kunipenda.
When I have given you the vehicle which you travel in, that's the time you are detaching yourself much more from the original love.
Anauliza, ile upendo ulikuwa kama wa firstborn ulienda wapi?
He is asking, the love that we had, like the one we had with our firstborn, where has it gone to?
Kanisa ilikuwa imejaa wanaume, walienda wapi?
Church was full of men. Where have they gone?
Maombi ile mlikuwa mnaombea kanisa ilienda wapi?
The prayer you used to ascend to heaven from you, where has it gone to?
Kigoco kile mwagocaga kinaita watu wote kilienda wapi?
The praise that you used to do all together, where did it disappear to?
Ule upendo mlikuwa nao mnapigania simu, mnaambiana mkutane kanisani, ilienda wapi?
The love you had initially, you used to call one another, we converge in the church. What happened today?
Saitani aliondoa upendo, akaondoa utakatifu, akalete saitani wa kuangaliaga watu vibaya.
Devil has taken away the initial love. He has taken away the holiness and righteousness. Now you are left alone, desolate.
Biblia imetuambia ikimalizia akasema ubaya unatoka kwa Jehova kwa wale watu waliondokea upendo wa Yesu Kristo.
The Bible says the evil that come in your life has not come from elsewhere. It's come from above for detaching yourself from the original love.
Na hakuna mtu atauliza swali yoyote wakati Mungu anawatandika.
Nobody shall question when God will be whipping you.
Hata mimi sitauliza.
Even the servant shall not ask any question.
Raila unagongwa na Mungu kutoka mbinguni.
When you shall be whipped from heavens.
Alisema wana wa Israeli waligongwa na vita ya Mungu kutoka mbinguni kwa sababu ile upendo ulikuwa ndani, waliondokea.
He has said the Israelites have been whipped by God because they stopped cherishing the initial love of God.
Wakati umebarikiwa tu ukaja kukula ukashiba, umeondokea utakatifu, umeenda.
For God. When you became prosperous, you have so much decent things that you spend on your own. You departed from that original love.
Wakati umeanza kubadilisha nguo kwingine, unapima nguo kwa ingine kwa ingine, umeondokewa na utakatifu, hata Mungu hauombangi vizuri.
When you have multiple dresses, you are exchanging the way you'd wish. At the time, you have no time for the first love that you had for God.
Ayubu alisema,
Job said,
ingekuwa ni mimi, ningewekea Mungu dawa.
if it were him, I could have put some medicine to God.
Ingekuwa ni Ayubu akasema, ingekuwa ni mimi, ningewekea Mungu dawa.
If it were me, I could have put some drug to God.
Niko na niwe.
Kama ni mimi, kama ni mimi wewe.
Niĩ Bishop Lucy korwo nĩ niĩ we ũrathimĩtwo ũguo we.
If it is me who is blessed, you are blessed.
Wendo wakwa na nikĩo ndĩrainire rwĩmbo. Njĩke rwĩmbo rũu we.
That's why she has sung the song.
Ndĩkie. Njĩke rwĩmbo rwakwa ndĩkie.
Put that song so that can people conclude.
Na nĩmenda wine rwĩmbo rũrũ na ndũgokĩre.
You sing this song seated where you are. Don't rise up.
Tondũ nĩenda kũrĩkia.
Because you want to conclude.
Ũndũ ũrĩa ũngĩndigithania nawe wige rĩu nawe. Ndĩkie kiugo. Angĩthwo nĩ mũthuri wa kũtenganithĩria na Ngai rĩ nduige kũnene. Akwa nĩ mwana rĩ nduige. Akiwa ni pesa tuweke. Kile kilifanya uchere yangwe. Kile kilifanya ukose kuenda kutafuta Mungu. Kile kina Ai. Jesus Lord. Nĩkĩ kanitha nĩ kwathiĩ mũthuri?